Maisha bora kwa kila Mtanzania ni pamoja na kuboresha makazi ya watu. Sote tunafahamu kuwa makazi ni hitajio la msingi la binadamu. Lengo letu la kuboresha huduma za ardhi, nyumba na makazi limepata mafanikio makubwa. Tumepeleka huduma za utawala wa ardhi karibu na walipo wananchi. Tumeanzisha kanda 8 za kusimamia upangaji, upimaji na utoaji wa hati miliki. Uamuzi huu umepunguza lile tatizo la watu kuchelewa kupata hati miliki. Toka 2006 hati 164,000 zimeweza kutolewa. Vijiji 10,000 vimepimwa na 500 na vijiji 10,341 tayari vimekushapata hati zake. Tumetunga sheria kwa ajili ya kuwawezesha upatikanaji wa mikopo ya ujenzi wa nyumba, sheria ya mikopo ya nyumba, sheria ya kutambua miliki ya sehemu ya jengo. Sheria hizi kwa ujumla wake zimewezesha watu wengi sasa kupata mikopo ya kujenga nyumba na kukarabati nyumba zilizokuwepo. Mabadiliko hayo pia yamewezesha sekta ya nyumba kukua kwa kasi kubwa na majengo ya kisasa kujengwa katika kipindi cha miaka 10 hii. Dar es Salaam ya leo na ile 2005 tofauti. Mtu anayeondoka miaka miwili akija anashangaa. Shirika la Taifa la Nyumba, wakala wa nyumba za serikali, mifuko ya hifadhi ya jamii nayo imefanya uwekezaji mkubwa katika ujenzi wa nyumba katika kipindi hiki. Kwa upande wa watumishi wa umma, mwaka 2008 tulianzisha mfuko wa mikopo kwa watumishi wa umma ambao hadi sasa umetoa mikopo bilioni 5.4. Tumeanzisha kampuni ya mikopo ya nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma ambayo tayari imeanza kazi zake. Ninayo furaha kueleza kuwa makazi ya wananchi pia yameendelea kuwa bora. Takwimu za sensa iliyopita inaonyesha kuwa nyumba za bati zimeongezeka kutoka asilimia 45 hadi asilimia 65. Na hiyo ni hesabu ya mwaka 2012. Sasa hivi ukiruka angani unaona nyumba za bati zilivyoongezeka. Si habari. Kwa lugha nyingine, nyumba zilizoezekwa makuti na nyasi zimezidi kupungua. Haya ni mafanikio ya kutia moyo katika kuboresha maisha ya Watanzania.